Yaani ulivyoniambia niangalie mbele, nimeangalia mbele kwa haraka kweli kweli nikiamini naona mtu. Naona giza tu mbele yangu, nikazani naongea na mizimu. Sasa mbona hujatokea? Uko wapi? Na unaniongelesha tu bado kwenye simu, utokee hapa na umesema tuonane. Sasa tunaonana kwenye giza na nimekuja kuonana na giza peke yangu. Tokea basi mbele nikuone bwana.
Kimaro, Kimaro, huna haja ya kuniona wala hata usijisumbue. Huna haja ya kuniona. Muhimu ni kwamba mimi ndio ninakuona wewe.
Unataka nini basi kutoka kwangu?
Ninachotaka ni ukweli pamoja na utii. Hicho tu ndo ninachohitaji kutoka kwako.
Ni ukweli gani huo?
Ukweli kwamba umeshaanza kuwa mzigo kwangu, tena mzigo mno, mzigo sana.
Mzigo? Mimi nimekuwa mbona nikifanya kazi kama wengine?
Nisikilize vizuri Kimaro, wewe umeanza kuvutia macho ya watu wasiostahili, wasiofaa. Sasa hivi tunafuatiliwa bwana.
Hiyo si kosa langu sasa.
Usilojua Kimaro ni hili, katika mchezo huu kosa la mtu mmoja ni hatari kwa wote. Haijalishi wewe si umefanya kwenye kosa gani, kosa hilo ni la wote.
Kwa hiyo kwa hapa nilipofikia unataka kusema kwamba unataka kunitoa.
Sio mimi sasa, ni sheria za mchezo. Acha nikufundishe shule hiyo, ujue kuanzia leo.
Na kama nikikataa je, yani nikikataa hiyo kutoka?
Aliyekudanganya ni nani kwamba wewe ndio una nafasi ya kuchagua hapo? Huna nafasi ya kuchagua wala huna nafasi ya kukataa.
A few moments later.
Halo, ndiyo, nimemwona. Yaani amesimama tu peke yake anaongea na simu.
Usifanye kosa lolote la kumsogelea, usimsogelee, msikilize tu. Kaa hapo hapo umsikilize.
Hii inaonekana, yani inaonekana ni mbaya sana.
Usiogope Chikunde, hapo ndio ukweli unaanza. Yaani hata usiwe na wasiwasi, tulia hivyo hivyo.
Na kama watamdhuru?
Hiyo sio kazi yako. Kazi yako ni kuona tu. Kwa hiyo wewe fuatilia mambo yako ya kuona.
Lakini wewe hivi unajua unamwongelea mme wangu? Huyo ni mme wangu.
Na ndio maana ninakutumia wewe kwa sababu najua ni mme wako, na ndio maana unatakiwa kujua yeye ni nani hasa. Fuatilia hivyo hivyo ujue.
Haya kweli makubwa.
My lord, I wonder.
Oya mwanangu Hasani, unajua yani sio dakika kadhaa tu hapo nimepita hapo nyuma mwanangu. Yani nimekutana na Kimaro anaongea na simu.
Wapi yote na Salumu?
Hapo tu nyuma Hasani.
Kwa hiyo Salumu inavyomaanisha hapo na kuonesha ni kwamba bosi hayuko hapo moja kwa moja.
Oya Hasani huyu, hivi unajua na mimi upande wangu nimeweza kuhisi kitu. Hiyo inaonesha kabisa yani jinsi alivyo hatari. Huyu Kimaro sio wa kawaida huyu. Hata hataki kuonekana. He, hapa he.
Sasa na sisi Salumu tuko hapa kufanya nini?
We Hasani vipi? We subiri hapo, tuko hapa kusubiri amri tu.
We jamaa unajiamini kweli? Na kama amri ni kumuondoa.
We Hasani unajiondoa akili eti unajizima data eh. Hey. We hujui kwenye hii shughuli mambo yanaendaje? Hey. Kama ni kumuondoa ni kumuondoa tu. Yaani hamna jinsi nyingine. Hey. Yaani hapa hakuna cha kufanya, ni kufanya tu.
Da. Sijui ni nini kilichonifanya niingie kwenye hii kazi jamani.
Haya maisha ya hivi si rahisi. Aliyekudanganya Hasani ni nani? Aliyekwambia ni nani? Hakuna aliyesema kwamba itakuwa rahisi. Hey. Hey, hey. Afande Andunje, nataka nikupe taarifa moja. Tuko karibu sana sasa.
Ni kweli kabisa Inspector Mroso, nimetoka kuongea na mpelelezi wangu wa chini ya kapeti, amenipa mwongozo kwamba tumemwona Kimaro yuko peke yake.
Unamaanisha nini ukisema yuko peke yake Afande Andunje? Yaani unamaanisha anaongea na nani?
Yupo tu na simu, anaongea ni na simu tu, yani inaonyesha yani inaonekana anaelekezwa.
Hiyo ndio njia yao kubwa sana hiyo, na inaonekana ndivyo wanavyofanya hivyo. Yaani hiyo ndio njia yao. Wanatumiana watu kama yeye kuficha wakubwa. Yaani wanawaweka watu kuonekana mbele, lakini kuna wakubwa wako nyuma yao.
Tupe tu mwongozo Inspector Mroso, tuchukue hatua sasa.
Hapana, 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 hapana Afande Andunje, usichukue hatua, usichukue hatua kwanza. Bado tunataka mtu wa juu ajitokeze. Akitokea tu pale wakiwa wanazungumza ndio tutafanya kuchukua hatua.
Inspector Mroso, na kama hatajitokeza?
Hilo limeshaisha Afande Andunje, wewe usijali. Basi tutamfuatilia kupitia Kimaro.
A few moments later.
Kimaro, Kimaro, kwa sasa una chaguo moja tu, chaguo moja tu.
Chaguo gani?
Ni ama uthibitishe utii wako au ukubali matokeo. Yaani ni hilo kati ya hayo tu.
Utii wa nini?
Ukubaliane na mimi kwamba kuna mtu anatakiwa kutoweka, na ukikubaliana tu na mimi huyo mtu tukasababisha atoweke, utakuwa umepona.
Nani huyo?
Ni mtu ambaye ameshaanza kuuliza maswali mengi sana, anahojihoji mno. Hatutaki tena awepo katikati yetu tena.
Huyo ni nani? Mbona umtaji?
Ni rafiki yako karibu, ni Komba, ni rafiki yako.
Hapana, huyo hawezi bwana kuwa na maswali mengi bwana.
Punguza maswali bwana Kimaro, basi wewe ndo utaondoka.
Kwa nini awe Komba? Sasa kwa nini awe Komba?
Wewe unamchukulia Kawaida kwa sababu ni rafiki yako, ni kwa sababu anajua zaidi ya unavyopaswa kujua. Yaani anajua mambo mengi sana.
Hey, hii kubwa kuliko kwa kweli jamani. Nimchague rafiki yangu au maisha yangu? Hey.
Kumekucha, kumekucha.